Ona mpaka moyoni mwako,
God have mercy upon us.
Mwako.
huu ndio wakati wa kutoa sadaka.
Afu mfugaji, wafugaji.
Tuanze. Ah, kweli
Hawa ndio wanajua kumtolea Mungu bwana.
tunaweza tukapata hata kuku kidogo.
Mungu anaweza kumtolea Mungu kuku, mifugo nini. Mathayo 6 mstari wa 7 unasema ya kwamba mtolee Mungu chochote ulicho nacho bila kuangalia jirani yako anakuangalia kwa jicho la namna gani.
Vijana, vijana. Shida kubwa nini hapo?
Kwa majina nafahamika kwa jina la Nabii Chetu, napatikana maeneo ya Kisemvule, njia panda pale. Ndugu yangu pia ni mpaka mafuta wa kutoka kwa Mungu au Roho Mtakatifu. Wakati napita eneo hilo, Roho Mtakatifu akanisemesha kama nabii wake kwamba tukipita eneo hili bila kuingia katika nyumba hii, Roho Mtakatifu anaonyesha kuna kitu ambacho sio cha kawaida kwenye nyumba hii. Naomba nisali kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kijana huyu umkumbushe ya kwamba kutoa ni kitu kizuri sana, asahau swala la ubahili kabisa.
Vijana. Tunaelewana sijui ya? Wewe kijana.
Akumbuke kutoa jerojero na bukubuku ni ujinga na uboya kabisa mbele za Mungu.
Kabisa. Amina.
Akumbuke kutoa kuanzia shilingi 5,000 angalau inafaa hata maji sasa na hata milele.
Vijana, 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 tuelewane basi.
Amen.
Tuelewane kwanza.
Amen.
Naam, naam.
Huduma gani mnaifanya nyie?
Sisi tunaifanya huduma ya Mungu.
Huduma ya Mungu ndio na kwa kwamba huduma ya Mungu kwamba ndio maana mnafanya kuchukua sadaka kwenye nyumba za watu.
Mapana, hii ni huduma ya ukombozi kwa nyumba mpaka nyumba.
Nyumba kwa nyumba.
Tumeamua kufuata mapepo kwenye majumba.
Mnafanya huduma ya Mungu au mnataka sadaka?
Tukikaa kanisani mapepo yanashindwa kuja kanisani, yanaogopa jinsi ambavyo tuko na nguvu za Mungu. Tumeamua kuyafuata mpaka majumbani mapepo ambayo yamejificha ndani ya majumba ya watu. Hatutaki swala sijui kusubiri mchanga, mafuta, hapana. Tunaamua kuyafuata
Kwa hiyo huduma ya Mungu mnafanya nyumba hadi nyumba.
nyumba kwa nyumba, ni huduma nyumba kwa nyumba bure kabisa, haina shida yoyote. Lakini swala ambalo naomba nikukumbushe, tunaomba tukumbushe tu swala moja.
Doka!
Mchangie
Wa kaka.
Doka!
Wa kaka.
sadaka.
Doka!
Sadaka.
Sababu nataka kusikia swala sadaka.
Hataki kusikiliza.
Mtolee vijana. Mtolee vijana.
Oya, sikia mambo, sikia.
I don't want peace.
Kwa sisi tunahubiri muda mrefu hata sadaka na
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza mjomba, subiri kwanza.
Mtolee vijana hapo. Kwa vijana.
Kuna nini?
Issue sio kuna nini?
Changamka basi.
Ndio hapo tumehubiri muda mrefu hapa, tunatoa mahubiri na nini, tunajaribu tumesali, tumetoa huduma ya maombi na issue ni kwamba sadaka, hata sadaka ya
Sikia mjomba, sija tangia asubuhi ya kuonyesha sadaka sasa kuonyesha mjomba ongeza tukatonda.
unaweka weka jua kuvuta wewe mjinga kweli.
Una bibi bwana.
Yaani sisi kupesiwa hela.
Una bwana wapi?
Wewe bwana tuondoa.
Sisi tumekuja kukusanya sadaka pesa.
Acha mwenye anapanga.
Why are you running? Why are you running?
Thank you for watching. Please click on the subscribe button. Bye.